Unaupiga mwingi sana ise.
Asante. Dadi nawe tunapiga mwingi na mwana apate kwako.
Haya bwana. Kidogo bwana, nimenogewa kidogo bwana, tena upige mwingi tena hapo.
Kweli eh? Nilipokuwa nipo chini mavumbini, walinikataa wakaniona.
Mhm. Jamani, umeanza vizuri mtoto wangu wewe.
Sawa.
Pole sana. Haya, pole, nikushukuru sana.
Asante.
Haya, wasalimie sana hapo ulipo.
Ay.
Yes, kutoka pia na muda wetu tu. Anaitwa BEATRICE MWAIPAJA. Aya, nipitie SMS ya kwako, usinipigie simu kwa sasa, simu huwa ni moja tu. Anasema mguso huo umenigusa hapa pale anaposema mimi ni dhahabu. Lei kutoka maeneo ya Yespa, asante sana Lei kutoka maeneo ya Yespa, salimie sana Yespa Lei. Anasema Anko Sami huyo. Wow, sasa mimi nataka kuja kukusaidia kutangaza maana nafurahi kweli na ninapenda kutangaza. Naitwa John kutoka maeneo ya Mkundi. Karibu sana, karibu, karibu John.
Mimi ni dhahabu.
Aha, nataka bwana siku moja Anko Sami aje upige mwingi na Anko Sami. Haya, sawa, nitakukaribisha. Sawa, karibu. Utaniambia lini utakuwa free, nikupe mwaliko hapa uje kututembelea. Sawa. Anasema Anko Sami huyo, yani kwa ninavyompenda BEATRICE MWAIPAJA, hata ukiweka lipiti mara 100 haina shida hapo, maana nimenunua hadi kreti ya Pepsi Big kushushia hapa mulwa kabisa, na mguso huu ni dhahabu. Nisome kama Chinua Uchebe, Chinua Uchebe, asante sana. Anasema mguso wote mzuri sana na barikiwa sana na asante sana. Anasema anko, okay sawa. Enelia mtoto wa mama, asante. Mwingine ananiambia ni naitwa Bite, asante sana Bite. Okay sawa. Basi huo ulikuwa ni mguso wa kwanza. Mguso wa pili huu hapa jamani, leo la sana leo. Anaitwa Sifaeli. Sifaeli Mwambuka huyu akiwa anakuambia dhahabu. Hii hapa. Yes.
Anko Sami huyo.
Wow.